Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Basi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu tena siku ya leo kwa ajili ya kibali ambayo amenipa na neema yake na nguvu zake ambayo amenipa siku ya leo. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya askofu wangu, baba yangu ya kiroho, Askofu Akemis. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dathan Ule Maboya. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, msaidizi wangu Lazaro Wit. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya wale wote ambao mmekuwa mkinifuatilia, ndugu, jamaa na marafiki wote mlioko nje ya Tanzania, mikoa yote, mlioko Uganda, mlioko Burundi, mlioko Kenya, mlioko Botswana, mlioko Zambia, mlioko Uarabuni, mlioko Amerika, Italia na nchi zingine mbalimbali, bara la Afrika, Ulaya, bara la Ulaya na dunia mzima yote. Ninasema mbarikiwe na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Acha niende niingie katika ujumbe wa siku ya leo ambao Mungu amenipa siku ya leo kama ifuatao. Ilikuwa ni tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022. Ilikuwa ni muda wa asubuhi, nikiwa kwenye maombi, Mungu akanipa tena ujumbe kwa ajili ya naibu wa rais wa Kenya William Ruto. Hii sijajua Mungu kwa nini amekuwa akinipa hiyo ujumbe mara nyingi ya kumuonya huyo mtu. Na Mungu siku hiyo aliniambia utoe tena ujumbe huu, muonye, mwambie kwa kuwa umekataa kusikia ujumbe wangu, nimekuonya mara mbili kupitia mimi. Mungu amemuonya mara mbili kupitia mimi. Kuna ujumbe nyingine ambayo sasa hivi haina hata wiki, ishapanda, na kuna nyingine ambayo nilitoa mwezi wa kwanza, na kuna hii hapo. Mungu akaniambia hivi, mwambie hivi ujumbe wa siku wa leo. Wakati Mungu ananisemesha, niliona nililetewa mbele yangu, akawa amefuliwa nguo zote, akawa yuko uchi. Mungu akaniambia, mwambie kwa kuwa umekataa kunisikia na umekataa kuitengeneza na mimi, nitaenda kukuaibisha. Unaweza kusema ni uchi za kimwili kama unapofahamu, lakini kuna jambo ambalo Mungu ataenda kufanya. Acha niende nisome kitabu ile cha Ezekieli 16 tanzia pale 36 hadi 39. Biblia inasema, Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu ya uchafu wako umemwagwa na uchi wako umefunuliwa kwa njia ya uzinzi wako pamoja na wapenzi wako, na kwa sababu ya vinyago vyote vya machukizo yako, na kwa sababu ya damu ya watoto wako uliyowapa, basi tazama, nitayakusanya wapenzi wako wote ambao umejifurahisha pamoja nao, nao wote uliowapenda pamoja na watu wote uliowachukia, naam nitakusanya juu yako pande zote na kuwafunulia uchi wako, wapate kuuona uchi wako wote. Nami nitakuhukumu kama wahukumiwavyo wake walioolewa wazinio na kumwaga damu, nami nitakupatiliza damu ya ghadhabu na wivu. Tena nitakutia katika mikono yao, nao watapangusha mahali pako pakuu na kupabomoa mahali pako Palipoinuka, nao watakufua nguo zako na kutoa vyombo vyako vya uzuri, nao watakuacha uchi, huna nguo, huna nguo. Sikia ujumbe huu, sikia ujumbe huu. Ni Mungu ndio alioniambia nitoe ujumbe huu. Ni Mungu ndio alioniambia nitoe ujumbe huu. Siwezi kuifafanua maana yake ni nini. Kama utajirekebisha utapata maana yake ya ujumbe huu, lakini sio uchi kama unapojua uchi wa kimwili. Hiyo ni siri nzito sana ambayo usipojirekebisha Mungu atakushughulikia. Sinasikia nisiongee sana wala siongezi na sipunguzi. Ndiyo Mungu alivyoniambia kwamba kwa kuwa umekataa kuitii ujumbe, umekataa kujirekebisha, Mungu ataenda kufunua uchi wako na aibu wako itaonekana mbele ya watu wote, mbele ya jamaa zako, marafiki zako, mbele ya watu wako wote, mbele ya taifa lako lote, mbele ya taifa lote, mbele ya ulimwengu wote. Sio uchi wa kimwili unapofahamu au mtu yeyote yule anayesikiliza, sio kama huo unayefahamu. Nasema sifafanui, siongezi wala sipunguzi, natoa kama nilivyopewa. Mwenye sikio na asikie neno hili ambalo Mungu aiambia naibu wa rais wa Kenya William Ruto, katika jina la Yesu Kristo, amen.